Baada ya Bibi ZARI kuona kitu kinachoendelea huko mitandaoni ikimuonesha bwana mkubwa Diamond Platnumz pamoja na Bibi Zuchu wakiwa katika moja na mbili, hivyo imemfanya ZARI aweze kumpigia Bibi Zuchu na kumwambia kwamba hongera sana, unampenda sana Diamond, kiukweli navutiwa sana na mapenzi yenu. Aliweza kuongea mambo mengi sana na kumuwishi kila la heri katika hicho kitu ambacho ameamua wenyewe kuweza kukifanya. Sasa tuliweza kuona kwa upande wa Diamond Platnumz, tuliweza kuona alimwambia kwamba hatakiwi kuweka ukaribu hata kidogo na bibie ZARI, kwa sababu ZARI ni mwanamke ambaye anayeng'ata na kupuliza, hivyo anatakiwa kuwa naye makini sana. Kama tulivyoweza kumuona hapo awali, alikuwa anamnanga sana bibie Zuchu na kumwambia kuwa Zuchu si mwanamke sahihi wa kuwa na Diamond Platnumz. Pia Zuchu sio level ya bwana mkubwa Diamond. Lakini pia tuliweza kuona aliweza kumwambia kuwa natamani ningekuwa na tunzo basi ningempatia tunzo ya uvumilivu bora. Amekuwa mvumilivu sana kwenye ndoa yake. Lakini pia Diamond Platnumz ni mtu wa matukio, lakini kwa upande wake ameweza kuvumilia kila kitu ambacho anachofanyiwa na bwana mkubwa Diamond Platnumz. Hii bwana imekuwa kama funzo kwa watu wengineo. He bwana, tuliweza kuona pia Mama Dangote aliweza kufunguka kuhusiana na mahusiano ya Bibi Zuchu pamoja na mtoto wake Diamond Platnumz, akimwambia kwamba ndoa ya Diamond Platnumz na Zuchu mimi kiukweli sifahamu, ila nyie kama mnajua basi ni nyie. Kwa upande wangu mimi sifahamu kitu chochote ambacho kinachoendelea kwa bwana mkubwa Diamond Platnumz. Lakini pia tuliweza kuona Baba Levo kwa upande wake aliweza kufunguka akisema kwamba sasa hivi Zuchu ni mjamzito na hawa watu bwana ni wanandoa halali na wameshafunga ndoa. Sasa sijajua hawa watu ambao wanaosema kuwa Diamond Platnumz sio mwanamke halali wa bwana mkubwa Diamond Platnumz, mimi nasema huwa najisumbua tu kwa sababu bibie Zuchu huwa ni mwanamke msikifu na mtulivu kabisa kuhusiana na hayo mambo mengine. Kwa upande wake hicho kitu hakipo kabisa, ila ninachotakiwa kujua ni kwamba Diamond Platnumz ni mume halali wa bibie Zuchu. Lakini pia tuliweza kuona bwana mkubwa Diamond Platnumz na yeye aliweza kufunguka na kusema kwamba mimi kiukweli bibie Zuchu ndo mwanamke sahihi kwangu kwa sababu amekuwa akinivumilia kwenye shida na raha, kwenye maisha yangu yote, hivyo sina budi kuweza kuvumilia katika kila jambo ambalo ninalolipitia. Ya bwana, ni mambo mengi sana katika hii familia ya bwana mkubwa Diamond Platnumz, lakini tuliweza kuona bibie Nandy yeye kwa upande wake sasa hivi kila kitu kimekaa sawa, japokuwa kulikuwa na sintofahamu nyingi kuhusiana na ndoa yake kutaka kuvunjika, ila sasa hivi mambo yako shwari. Bwana, nikusihi tu kama ndio mara yako ya kwanza kufuatilia channel tupendwa hii hapa ya Bizoza Media, basi nikusihi tu usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kulike. Mimi sina la ziada, uache nikutakia siku njema na kazi njema. Tukutane next time. Bye bye.